Wapendwa mtakaopokelewa kwa daraja takatifu la upadre, wapendwa wakuu wa mashirika ambao mpo hapa, wapendwa Mhashamu Baba Askofu, mapadre, watawa na waamini wa Jimbo Kuu la Mbeya, jioni hii ni jioni muhimu, kwani inatangulia siku maalum ambapo Mwenyezi Mungu anatoa zawadi nyingine tena kwa jimbo letu kupata watendakazi watakaofanya kazi katika shamba lake. Mwenyezi Mungu anaita, na kadiri anavyoita wapo wanaoweza kufika. Na hivi kwa uzito wa zawadi hiyo ndio maana inakuwepo siku inayotangulia tukio lenyewe, ambapo hao watakaoteuliwa wanapokelewa. Ndugu zangu, kwa mujibu wa somo lililosomwa kutoka waraka Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 22 na aya ya 25, tunadokezwa kazi kubwa na muhimu ya mtu anayepokea daraja takatifu. Kwa mujibu wa somo hilo, kazi kubwa kwanza ni kusikiliza neno la Mungu. Ni kusikiliza neno la Mungu, na pili ni kulitekeleza neno hilo kwa vitendo. Kuna kusikiliza neno lenyewe na kisha kulitekeleza neno hilo kwa vitendo. Tunaweza kusema basi hiyo sio kazi kubwa, kwa sababu tumekuwa tunasikiliza maneno mengi na tumekuwa tukitekeleza maneno ya walimu wetu, tunayasikiliza, tunatekeleza. Maneno ya wazazi tunasikiliza, tunatekeleza. Hali kadhalika maneno ya waajiri wetu tunasikiliza, tunatekeleza. Maneno ya serikali yanasikilizwa, yanatekelezwa. Tunaweza kusema kwamba hii si kazi kubwa hivi, lakini tukiangalia madhehebu yake yanayoandamana na mtu kupewa kazi hiyo, tunajiuliza lazima kuna kitu kingine zaidi. Kwa nini madhehebu mazito hivi? Kwa nini siku mbili zitumike za kumfanya mtu apokee daraja? Lakini tunaweza tukasema kama ni kuishia na kusikiliza na kutekeleza neno, kwa nini miaka yote ya malezi zaidi ya miaka inayotumika kumtayarisha mtu apate shahada au degree? Miaka inayotumika inazidi miaka ambayo mtu anaweza kutumia kupata shahada mbili. Alafu mwisho unaambiwa kazi yako ni kusikiliza na kutekeleza neno. Kulingana na uzito wa kazi yenyewe, ndio maana tunaona hata hiyo miaka haitoshi na huo muda hautoshi ambao tumejiwekea kabla ya kupokea zawadi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa neno lenyewe, neno ambalo wanapaswa kulisikiliza na kulitekeleza. Si neno la mwalimu, si neno la mzazi, si neno la mwajiri, si neno la rafiki, si neno la serikali, ni neno la Mungu. Mtoa neno ni Mungu, si mwanadamu. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa likawa neno zito sana, ikawa si rahisi kulibeba kwa nguvu za kibinadamu.
Ndio maana neno hilo linahitaji maandalizi marefu, malezi makini na hatimaye ibada rasmi isiyoweza kusahaulika kwenye mioyo na fikra za watu. Hapa Mtume Yakobo anatuambia kazi yenyewe ni kuangalia kwa makini sheria kamilifu ya Mungu. Kuangalia kwa makini sheria kamilifu ya Mungu yenye kusudi la kuwapa watu uhuru. Sasa kupewa kazi ya kuangalia kwa makini sheria kamilifu ya Mungu ambayo inakusudia kuwapa watu uhuru, maana yake nisipolisikiliza kwa makini na nisipolitekeleza, kuna watu watakosa uhuru, kuna watu watapoteza uhuru, kuna watu watapoteza amani yao na furaha yao. Hapo ndipo inapoonekana kusikiliza na kutekeleza neno la Mungu si jukumu jepesi, ni jukumu kubwa. Ndio maana hatushangai kuona inatuchukua muda mrefu kumwandaa mwalimu ambaye naye kazi yake ni ya maneno, lakini kazi yake sio tu kuonyesha umahiri wake, kazi yake ni kumgeuza huyo mwanafunzi wake, kumwendeleza huyo mwanafunzi wake awe na uwezo zaidi, awe na nguvu zaidi, awe na mchango wa kutosha kwa wengine. Inatulazimu kumwandaa huyo mwalimu kwa muda mrefu. Inakuwa vigumu pia kwa kumwandaa msimamizi wa sheria au mwanasheria. Hata yeye anaandaliwa kwa umakini mkubwa, kwa sababu anakwenda kusikiliza na kutekeleza kwa vitendo jambo ambalo litawapa watu uhuru, litawapa watu haki, litawapa watu amani. Tusipofanya kwa umakini, atafanya vibaya, na akifanya vibaya, kuna watu watapoteza uhuru, kuna watu watapoteza haki, kuna watu watapoteza amani yako. Hivyo mtu akifikiria uzito wa kazi ya sheria anaweza akasema hii sio kazi ya kusomea. Mtu akifikiria uzito wa kazi ya ualimu anaweza kusema hii sio kazi ya kusomea. Hivyo kazi zote ambazo zina madai makubwa na madai ambayo yanagusa watu wengi, madai ambayo yanaweza kusababisha furaha kubwa au hasara kubwa, zinahitaji umakini mkubwa. Hawa watakaopata daraja takatifu wana kazi ya kusikiliza na kutekeleza kwa matendo neno la Mungu, sheria ya Mungu inayowapa watu uhuru. Uzito huo ndio unaofanya tutangulie na madhehebu haya yaliyotanguliwa na malezi ya muda mrefu na ya makini, na hatimaye mtu afikie kazi hiyo, kusikiliza na kutekeleza kwa matendo sheria na neno la Mungu. Kazi zote ambazo zinahitaji umakini hivyo hazikamiliki kwa malezi na mafunzo tu, zinakamilika kwa viapo, na viapo vyenyewe vizito. Mtu anasomea udaktari, mwishoni amemaliza masomo yake kwa alama nzuri kabisa, lakini anaambiwa weka kiapo. Hamna ujanja. Kazi hiyo nzito inakamilishwa na viapo. Na hapa tutashuhudia hawa waliotajwa tuliowapokea kwa makofi wakiweka viapo. Viapo vinasaidia kumfanya mtu anayekiweka akumbuke daima kwamba sikuingia kwa utani utani, na si kazi ya mchezo hii. Kazi hii ni ya Mungu, na Mungu alinibariki nikapewa kazi hii. Inawekwa viapo vikali ambavyo tunasema ni vizito, lakini kwa neema ya Mungu vinabebeka. Hawa ndugu zetu leo na kesho watadhihirisha mbele ya waamini wote, hususan mbele ya wazazi na ndugu zao na rafiki zao, Kwamba naingia kwenye utume na huduma ambayo ninajikatalia kwa hiari umiliki wa vitu na mali. Ninajikatalia kwa hiari uhuru wa kujiamulia chochote ninachotaka, na kila mara nitaongozwa na utii. Najikatalia kwa hiari. Najikatalia kwa hiari zawadi ya kuwa mzazi mwenye familia na watoto. Najikatalia kwa hiari ikiwa ni ishara kwamba naelewa uzito wa kazi nayopewa. Vile vile napenda kujifunga kwa vifungo vigumu ili daima niwe na nidhamu inayotakiwa katika kutekeleza majukumu hayo. Kwa hiyo ni kazi ya kusikiliza na kutekeleza neno. Na hii kazi inalazimu kujikatalia uhuru mwingi. Hata katika maandiko Mwenyezi Mungu alilitenga kabila la Lawi, akasema nitengee kabila la Lawi, hawatakuwa na milki wala urithi wao, kazi yao ni kusimama madhabahuni, kusimama mbele ya Mungu na kuwabariki watu kwa jina la Mungu. Ndivyo hivyo hivyo hawa wanatakiwa kusimama mbele ya Mungu, kusikiliza neno la Mungu na kulitekeleza, ili watu wapewe uhuru wa roho, uhuru wa mwili. Na hivyo na wao wanajikatalia urithi wao binafsi kwa viapo vya hiari. Na hivyo viapo vinatuma ujumbe kwetu kwamba ndugu yetu ameingia kwenye daraja, ameingia kwenye daraja la pekee, sio la kawaida. Ameingia kwenye daraja maalum, ameingia kwenye kundi ya waliotengwa kwa kazi maalum. Ndio maana wanajifunga au tunajifunga kwa viapo hivyo. Na baada ya kujifunga kwa viapo hivyo, itatuia urahisi si tu kusikiliza neno la Mungu, lakini inatuia urahisi pia kusikilizwa na wale tunaowapelekea neno la Mungu. Kwa sababu mara nyingi mwanadamu anapopelekewa ujumbe, mara moja anajiuliza nani analeta ujumbe huo. Akiletewa na mtoto anasema katoto kataniambia nini? Hata kama kana ujumbe wa mbinguni kataniambia nini? Akiletewa na mtu mnyonge mnyonge anasema ataniambia nini huyu? Lakini akiletewa na mjumbe kutoka ikulu, kutoka maskani ya mtawala au ya mfalme, hata kama ameleta jambo la kipuzi puzi, anasema yapaswa kusikiliza, kwa sababu huyu anasikilizwa pale mbele. Kwa hiyo hivyo viapo na yote tunayoyatenda katika ibada za leo na kesho zitusaidie kuelewa faida hizi kuu mbili. Kwanza, huyu anayetumwa akumbuke daima, lazima awe makini, hakupata kwa mzaha mzaha, hakupata kwa mchezo mchezo. Awe makini kusikiliza ili atafsiri vizuri mapenzi ya Mungu. Na pili, faida ya pili, wasikilizaji nao waseme huyu anayeleta ujumbe huu ni mtu muhimu sana, anaweza kunifungia au kunifungulia, nimsikilize. Na hivi ni kwa faida ya kuwapa watu uhuru wa mwili na roho. Hivyo ndugu zangu, uzito wa kazi hiyo, unyeti wa jambo hili inatufanya tukumbushane. Tunawakumbusha hao watakaoteuliwa wadumu katika nia njema, daima kumsikiliza Mungu. Ndiyo maana maisha yao yanapaswa kuwa ya sala, maisha yao yanapaswa kuwa na tafakari, ili wasikilize, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nasi kila wakati. Tunakumbushana na wao wakumbuke. Msijidanganye, anasema Mtume Yakobo, msijidanganye kwamba kusikiliza tu inatosha. Inapaswa ulichokisikia tukitekeleze kwa matendo. Tunawakumbusha hawa wadumu katika nia njema. Pili, daima watafute nafasi ya kutekeleza kwa matendo lile wanalolisikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na watu walione waziwazi kwamba hicho ndicho kilichonenwa na hicho ndicho kinachotendwa. Kimenenwa katika maandiko na ni huyu ndiye mjumbe anayekitekeleza kwa matendo. Na pia tunakumbushana kusaidiana, kuwasaidia hawa wanaojifunga kwa ajili yetu, kuwasaidia kwa sala zetu, kwa rasilimali zetu, kwa uwezo tunaojaliwa na Mungu, ili wawe na nafasi ya kusikiliza na kutekeleza kwa matendo neno la Mungu. Haya yote yanawezekana tukikusudia kwa imani kuyafuata kwa dhati maagizo ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atujalie, awajalie mtakaoteuliwa. Sasa tunawapokea, mnapokelewa katika jimbo kama sehemu ya wajumbe watakaopewa dhamana hiyo ya kutangaza neno la Mungu, kusikiliza na kulitekeleza. Na mnapokelewa pia kwenye mashirika yenu, wale wa mashirika, kama sehemu na wanachama halali kwenye hayo mashirika. Heshimuni humo mnamopokelewa, si mahali pa mzaha, pako kwa makusudi ya Mungu. Muingie kwa adabu yote, kwa heshima yote, na mdumu kwa mujibu wa matazamio na malengo ya humo mnamopokelewa. Tumsifu Yesu Kristo.